Ni maandamano ya amani ya kumpokea mchungaji katika kambi la Upendo mtaa wa Beroya. Ndivyo ambavyo watu wamekuwa na shamra shamra kumpokea mchungaji. Watu wakiwa na furaha kweli kweli, waimbaji katika sare zao nzuri wanahakikisha mapokezi haya yamekuwa na nguvu kubwa. Mungu ni mwema sana. Hivi ndivyo ambavyo mapokezi yameshika kasi. Tare kweli kweli. Safara ni mkubwa kweli kweli, na hii ndio gari ambayo imebeba wahudumu kabisa.
Ndugu mgeni rasmi, karibu katika makambi ya kanda ya kusini, mtaa wa Beroya. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa, karibuni sana.
Ndugu mgeni rasmi, karibu katika makambi ya mtaa wa Beroya, kanda ya kusini. Kwa heshima na taadhima, tunakuvisha skafu kama ishara ya upendo.
Lezi kabisa.
Wazee wanataka kwenda mwendo wa
Maandamano yamefanyika na kwa kweli ni maandamano ya amani, na ndivyo ambavyo wageni wetu sasa wanaingia baada ya zoezi la mapokezi.
Tarumbeta wanapiga pale kwa uzuri kabisa sana,
Yaani nikwambie, wana furaha sana sana sana.
lakini hapana hali ninafanyaje kiasi kwamba niweze.
Na yaani ukiangalia vijana ambavyo wamekuwa na juhudi namna ya kuweza kupokea wageni elewa. Na ndivyo ambavyo sasa mikutano hii itakavyokuwa inarindima. Mikutano hii itakuwa ikirindima kwa hali ya juu baada ya kupokea wageni hawa, na hivyo basi ndivyo ambavyo wanakuja hawa wageni taratibu wanaingia katika viwanja hivi na eneo hili la makambi
Naona vijana wakiwa katika sare yao safi kabisa, wakipiga gwaride moja amazing. Weka kupiga kawaida.
wakiwa wametanguliwa na vijana wanaounda kanda hii ya kusini.
Yes.
Tena, maana amekutana na wewe tena hapa katika kambi hili. Katika kambi hili fungua moyo wako, kama mtunga Zaburi anaposema, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu. Tumekuja kubarikiwa. Yaani kama mchungaji aliposema katika kambi hili tumekuja kubarikiwa. Kama mchungaji alivyosema katika kambi hili tumekuja kutakaswa. Kama mchungaji alivyosema katika kambi hili tumekuja kusamehewa. Haleluya. Na zaidi ya yote kuandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Ndicho kilichotuleta katika kambi hili. Baada ya kusema hayo, niwaalike wote tusimame. Tukiwa tumesimama katika uwanja huu, tumekuja miguuni pako ili kula na kunywa mezani pako. Baba mwema, katika wiki hii na katika kambi hili tunapokuwa tunalifungua rasmi, tunakusihi uso wako uwe pamoja nasi. Baba mwema, katika kambi hili yuko mtu mmoja ambaye amekuja.
Changamoto zake zilizomwelemea miaka mingi, na hivyo ameamua kujisogeza hapa. Baba, ukasikia maombi yake na kuzitatua. Katika kambi hili yuko mtu amekuja akiwa ni mgonjwa. Baba, katika kambi hili ukamponye. Katika kambi hili yupo ambaye amekuja akiwa na changamoto katika ndoa yake, naomba kasimame pamoja naye katika kambi hili ukatatue changamoto za ndoa yake. Katika kambi hili, Mungu wa mbinguni, wako baba na mama walioleta majina ya watoto wao walioshindikana kwako katika kambi hili, nao tunaweka mikononi mwako. Tunapoendelea, katende muujiza wa pekee kwa ajili ya watoto wao na kuwarejesha. Katika kambi hili yupo yule ambaye Mungu wa mbinguni uchumi wake umeanza kudorora, naye amekuja kwako wewe uliye chanzo cha uchumi, yeye naye ukamwangalie. Katika kambi hili yuko binti anayetafuta mchumba, anahitaji kuolewa ila hajapata. Katika kambi hili likawa ni kambi la historia katika maisha yake. Katika kambi hili, Baba wa mbinguni, yuko mtu ambaye anatafuta kazi na alishasoma lakini hajapata, naye katika kambi hili tunamweka mikononi mwako. Tunapolifungua, Baba mwema, sikia katika kiti chako cha enzi, kamwangalie tena katika kambi hili. Katika kambi hili yuko baba na mama ambaye wameoana muda mrefu hawajapata watoto. Katika kambi hili Baba, kama Hana ambavyo ulimwangalia akiwa ameenda kwenye sikukuu ya vibanda, hao nao ukawaangalie leo. Zaidi ya yote Baba, sisi watumishi wako tushushe chini, wewe Yesu Kristo uinuliwe peke yako. Zaidi ya yote tuandaliwe urudipo mara ya pili kwa ajili ya uzima wa milele. Niombe kwa ajili ya wachungaji walioko njiani wanakuja, tunakusihi uwafikishe salama, tembea pamoja nao, waje tujumuike kwa kazi yako. Sasa tunaomba uwe pamoja nasi, tupatie ujumbe kwa ajili ya mkutano huu, ujumbe unaookoa. Baba, tuzungumze bila kuogopa, yawe matamu yawe machungu, ili mradi utayanena kwenye vichwa vyetu, tuyaseme yakalete wokovu kwa watu wa kambi hili. Sante, maana utatutendea hivyo. Tunaomba na kuamini kwa jina lako Yesu, amina. Bwana wabariki.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ambavyo kambi linadumu kuwa la moto moto. Kwa hiyo niwatie moyo wale ambao hawajafika, waambieni mambo yameiva, kumekucha na kumepambazuka.